Amuri William Yakutumba, mpiganaji wa kimaimai na mkuu wa muungano wa makundi ya wazalendo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anapatikana mjini Baraka, Kivu Kusini nchini humo na vikosi vyake, akitokea katika misitu ya nchi hiyo ili kuiomba rasmi serikali ya nchi hiyo nafasi na uwezo wa kupigana na waasi wa M23 ambao wanaonekana kuwa mwiba katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda mrefu. Thompson Unjibatangalo William amekutana na kinara huyo uso kwa uso na kutuandalia ripoti ifuatayo kutoka Kibonjwa mjini Baraka katika tarafa la Fizi, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Akizungumza na vyombo vya habari mwishoni mwa juma jana, Bwana William Amuri Yakutumba amesema hajatoka misituni kama wengi wanavyozani, bali amekuja kuonana na uongozi wa serikali na wakuu wa jeshi la taifa la Kongo katika mji wa Baraka. William Amuri Yakutumba anazungumza hapa kuhusu kilichomleta.
Kipindi hiki sisi tuliona kwamba tujielekeze hapa kwa ajili ya kuonana na viongozi kwanza, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kijeshi vya FARDC, sababu tunajua kama sisi stati tuko nayo leo ni stati ya kusaidia jeshi la nchi, kama vile mwaliko wa rais mwenyewe ambaye alisema kwamba ni lazima kuundwe kitu ambacho kinaitwa RADE. Hiyo RADE ni sisi hawa ambao tunaitwa Reserve Armee de la Defense, na wajibu huo wa kusaidia jeshi letu kwa ajili ya kupambana adui ambaye amevamia nchi yetu ni tuliupewa na kiongozi rais, na kwa kusapoti hiyo mawazo yake ilibidi sasa sisi tufanye hatua kabisa ya kuonana kwanza na viongozi wa serikali pamoja viongozi wa jeshi ambao ni kupatikana katika sehemu hizi, ili tukuwe na mawasiliano mema kwa ajili ya kazi hiyo.
Kutokana na vita vinavyoshika kasi Kivu Kaskazini, Yakutumba anasema kila Mkongomani anatakiwa kuwajibika kwa njia moja ama nyingine katika ukombozi wa eneo linalomilikiwa na adui.
Tunaweza kuwapa kwanza pole sana watu wa sehemu ya Nord Kivu mzima, sababu matatizo wanayo huko si matatizo ya wao watu wa Nord Kivu tu, ni matatizo ya wakongomani wote. Tulituwahi kutuma watu huko.
Sehemu yoyote ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imechukuliwa na wageni, kwa mujibu wake, ni vema irudilie watoto wa DR Congo.
Tunapaswa kukomboa province zetu zote ambazo zinavamiwa na huyu adui M23, zinavamiwa na Twirwaneho Makanika, zinavamiwa na Red Tabara. Hao ni maadui ambao sisi tunapashwa kushughulikia sana ili tupate kuwasambaza na kuwarudisha kabisa katika nchi walizotoka.
Msimamo mkali wa Bwana William Amuri Yakutumba ni kwamba japo kutokuwa na pesa kama walizonazo adui wa Kongo, yeye na wazalendo wengine kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanajitoa kupigania nchi. Hivyo kuhusu Corneille Nangaa, Yakutumba anasema.
Sisi ijapokuwa hatuna hela, hatuna chochote, lakini tumejitolea kwa ajili ya nchi yetu. Na ikiwa yeye ana pesa, ana vitu vingine, lakini sisi tuna vijana pamoja na Mungu. Wakuwe na hela, wakuwe na kitu gani wala na kitu gani, Nangaa tutamshinda tu sisi kama vile watoto wa nchi. Na wakati yeye amekwenda kujiunga na adui wa Kongo, ana baraka zozote zile. Sisi tuko hapa, hatukuvuka mipaka ya nchi ingine ili kwenda kusumbua nchi ingine. Ni wao ndio wanavuka mipaka na kuja kutusumbua sisi. Vita vyote ambavyo tutafanya dhidi ya Nangaa, tutamutoa katika maeneo yote ambayo anayamiliki na kumrudisha kabisa nje ya nchi.
Akiendelea kuzungumza nasi, kiongozi huyo anashutumu serikali ya Joseph Kabila Kabange, rais mstaafu, ya kwamba ndiyo sababu ya magumu wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanayopitia kote nchini humu.
Nchi yetu iko infiltre mujeshi kama vile musiasa, na aliyefanya vitu vyote hivyo ni madaraka iliyopita ya Rais Kabila. Ile ilifanya yote ile kuitia nchi kabisa kuwa mikononi ya wageni, na katika hiyo kukakuwa njama ambazo zilikuwa tayari, njo maana hiyo mwingiliano ulikuwa au infiltration ni sababu ya kitu kimoja, kutafuta namna gani nchi yetu itavamiwa, na tayari tukaona nchi inavamiwa, na hiyo ni kitu cha kwanza ambacho ilikuwa sababisho ya sisi kuunda muungano huu wa vyama ambao unaitwa CNPSC, ni kupiganisha uvamizi wa nchi yetu, jinsi inavamiwa na nchi za nje kama vile Rwanda, kama vile Uganda. Wakati wanavamia nchi yetu Tulijikuta kwamba ni lazima tufanye nini? Ni lazima sisi tuunde muungano huu ili tutetee udongo wetu.
Mnamo mwezi wa 5 uliopita, William Amuri Yakutumba alipigana na wahasi wa Burundi wanaoitwa Red Tabara wapatikanao katika misitu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hapo ikasemekana kwamba William Amuri Yakutumba amepoteza uhai. Nikamuuliza kuhusu hilo, amesema.
Sisi ni wanajeshi, kama sisi ni wanajeshi tunajua kufa ni kawaida, kuishi ni kawaida. Tariki 23 mwezi wa 5 tulikuja kushambuliwa katika kempi yetu, na wakati tulivamiwa na Red Tabara usiku, watu wengi waliona jinsi tulishambuliwa na wengine hawakutarajia kama sisi tutaopoka katika vita vile, sababu kulikuwa mizinga mizito mizito usiku, jua mtu kulamuka kwenye usingizi na risasi iko inalia kwenye mlango wako. Watu wengi wakazani sisi tayari tumetoweka, lakini Mungu alitusaidia tukapata nguvu, tukashambulia adui, tukafanya contre attaque kwa adui na adui tukamfurusha sana. Watu wengi wakazani kwamba labda, na kwenye mitandao ikatawanika kusema Yakutumba tayari ametoweka, lakini hakuna hata kitu kimoja kile, hata risasi moja ambayo iligusa mwili wangu, na mimi niko mzima, niko salama kabisa, na zenu ananiona hapa niko vizuri tu. Hakunikuta katika kitanda cha hospitali, hapana. Nina imani kwa Mungu kama anayemtegemea hawezi kupata hasara yoyote, sababu tunafanya vitu ya kutetea nchi. Tukimtegemea Mungu tunajua kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi, hatuna mashaka. Kuna wengine walipeleka habari hiyo sawa vile kutuchekelea, kusema sasa amepatikana, sababu shetani yupo. Vitu ambavyo tumevifanya sisi sio watu wote wanafurahia. Wengi wanapenda tutoweke, labda nchi nyanganywe, labda sababu ya faida zao za kibinafsi.
Na kwa wananchi, Yakutumba alisema.
Tunaita Wakongomani wa vijana wote wasimame, tutetee nchi yetu, tupende nchi yetu, na wamama na wengine wote wasapoti kazi tunayoifanya, kazi ya ukombozi wa nchi. Na kuna neno lingine naweza kulizungumza hapa la mwisho, ni kusema kwamba kulikuwa habari zina tawanika kabisa kwenye mitandao Yakutumba amezusha vita vya Wabembe na Wafuliro vya vile na Wanyindu, lakini habari za uongo sana.
Ujumbe wake kwa Corneille Nangaa.
Mimi William Amuri Yakutumba pamoja na CNPSC na wazalendo wengine wote tunajua kwamba tuko njiani. Tuko njiani kwa kuingia Nord Kivu, tuko njiani kabisa kwa ajili ya kupambana na M23. Tuko njiani ya kupambana kabisa na Nangaa. Kwa hiyo ingekuwa bora Nangaa mwenyewe aangalie namna gani atajirudisha nyuma au ajiripoti ku serikali ya Kongo.
Hila kwa nini kuparamia Corneille Nangaa wakati ulitangaza kwamba wewe utapambana na Makanika hadi uhakikishe kwamba umemfyeka? Je, umemweza au bado? Yakutumba kajibu.
Makanika arudi Rwanda, enda abaki Rwanda, atumikie jeshi Rwanda. Hiyo njo message ambao sisi tunatumia Makanika aache kuharibu milima mirefu hapa.
Viongozi wa kiserikali mjini Baraka wamezungumza na kamanda William Amuri Yakutumba na kumuomba kusubiri uamuzi wa ngazi za juu za serikali kutoka Kinshasa kutokana na pendekezo lake la kuomba ruhusa ya kwenda waziwazi kupigana na M23 huko Kivu Kaskazini. Usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kudorora, wananchi uuliwa, wengine uporwa mali zao, wengine kukatwakatwa kwa mapanga kama vile mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini na kwingineko.